Their mouths through their testimonies. So when you give a testimony, you are an overcomer and you are blessed. Hivyo nimeshukuru sana. Mara ya kwanza nichukue hii nafasi kushukuru uongozi wa hili kanisa kwa sababu ya kunialika na kunipatia nafasi, kunipatia madhabahu na kuacha mchungaji ambao atanikaribisha. May God bless you so much. Na Mungu awabariki nyinyi wote kwa kupatikana siku ya leo. Tunajua ya kwamba watu wengi wamesafiri, wameweza kwenda Easter kusherehekea, and we are praying for them. We are praying for journey mercies. Mungu awabariki na awatende wema mahali popote walipo. So this is my fourth altar kukanyanga nikiwa hii Nairobi. Sijakaa Nairobi sana na nilikuanga natamani sana kuingia mji wa Nairobi. Nilikuwa nauombea hata nikiwa na huko mashinani. Nilikuja hapa 2023 na nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa. Kukanyanga madhabahu si kazi rahisi, lakini yote ni Mungu anatuwezesha na ni kwa neema ya Mungu. Mungu awabariki sana, awatende mambo mema, atembee na nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wenye upendo. Mara zenye nimekuja hapa nimefurahishwa na upendo wenu, na Mungu, na mimi nikifurahi, si pia Mungu amefurahi. Hivyo baraka zinazidi kumiminika juu ya maisha yenu, na wale milango ambao haijafunguka izidi kufunguka, especially wakati huu wa Easter ambapo tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo, vile alikufa na akafufuka. And because Jesus died, he overcame death. He is the firstborn of the dead. Yeye ali overcome. And because he overcame, we shall also overcome. That is why today we are going to learn about this topic. I'll be very brief kwa sababu wa muda wetu, lakini muda unakaa vizuri. Muda mnakaa vizuri, ni kujipanga panga hivi kidogo kidogo. Today we are going to see this topic of becoming an overcomer through patience and forbearance. Becoming an overcomer through patience and forbearance. Sisi wote huwa tunapenda ushindi, huwa tunapenda kushinda, and we want to become overcomers. But unapata somewhere along the way tunaanza kuondoka katika wema wa Bwana because of lacking patience and forbearance. Tunakosa ile subra, tunakosa ile forbearance, forbearing with one another. Because in this life that we are living, tunaishi maisha ama tunaishi karibu na watu ambao wamezaliwa tofauti, wametoka foundations ambazo ni tofauti, tumetoka cultures ambazo ni tofauti. And so we must learn how to forbear one another. Yani huyu mtu ujue tu kukaa na yeye jinsi alivyo. Kama ilivyokuwa inapeanwa example moja, wale ambao wamepata nafasi ya kuishi na watoto wadogo. Tunajua hawa watoto wanajichafua kila wakati, si ndio? Wanajichafua kila wakati, ukimpatia chakula zimemwagika huku, on the other hand akishiba ameanza kujifanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuchoki na wao. In fact we love them and we do that to them with love. Tunawabadilisha kama ndio napkin ama pampers walikuwa wamevalishwa, tunawabadilisha. Akijichafua nguo tunamuosha. Ya tunahakikisha kila wakati amekaa vizuri. And I always ask myself, ni nini huwa inabadilika tukiwa watu wakubwa? Because tunashindwa sasa kukaa na huyu mtu mkubwa. Kama huyu mtu ni msumbufu, tujifunze kukaa na yeye. That is what we call forbearance. And that is one of the fruits of the Holy Spirit, forbearance. Bwana Yesu asifiwe. Forbearance, forbearing with one another. And we are going to see the life of Christ, how aliweza kuishi with patience and forbearance. Na hiyo itatusaidia katika maisha yetu, kwa sababu katika hii maisha tunaishi, ukikaa bila subira, ukikaa bila kukaa vizuri na watu wengine, maisha yatazidi kuwa magumu na utaishi tu kuona kama hauishi maisha ambayo inakaa vizuri na maisha ambayo hayakupendezi. So we are going to become overcomers through patience and forbearance. And I want to read from the book of Mark chapter 14, verse 18 to 21.
The book of Mark chapter 14, 14, 18 to 21. And now, as they sat and ate, Jesus said, "Assuredly, I say to you, one of you who eats with me will betray me." And they began to be sorrowful and to say to him by one by one, Is it I? And another said, "Is it I?" He answered and said to them, "It is one of the 12 who dips with me in the dish. The Son of Man indeed goes just as it is written of him. But woe to that man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been good for that man if he had not been born." Praise be to God. And here we want to see the patience that Jesus had in his life. I don't know for how long you can remain with a secret, or for how long unaweza kuwa unajua huyu mtu anaenda kunitendea kitendo kibaya, ama huyu mtu hakuangi rafiki yangu kamilifu, ama huyu mtu hatutapelekana vizuri mpaka mwisho. And when we look into the life of Jesus, we find that Jesus was very patient. He knew. Alijua tangu ajijue wakati alianza ministry yake na akaanza kutafuta hawa wanafunzi, akawa na 12, na huyu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Judas, he knew that atakuja kumbetray. Alijua ya kwamba yeye ndiye atakuja kumuasi. Bwana Yesu asifiwe. And he stayed with this secret until the final moment. Alikuwa na patience. Hata kama alijua atakuja kumfanyia kumuuza, alijua tu na akanyamaza. Na cha kushangaza ni ya kwamba huyu Judas tunajua ya kwamba ndiye alikuwa nini? Alikuwa mweka hazina katika hiyo ministry ya Yesu Kristo. Yaani anapewa mpaka cheo, anafanya kazi na Yesu Kristo na anakaa karibu na yeye. But throughout this time that he was staying with Jesus Christ, hata yeye mwenyewe hangejua atatumika. Lakini the Bible says that as it was written, kuna mtu atakuja kutimiza hili, but woe unto whom, unto that person. Biblia inasema it's better if that person was not born. And here we are finding that Jesus was very patient with him. Yeye alikuwa na subira na akakaa vizuri na yeye mpaka dakika ya mwisho. Na wakati anajaribu kwenda kufafanua, anasema ya kwamba yule ambaye we shall dip our hands together in the dish, huyo ndiye atanifanyia nini? Atanibetray. Huyu ndiye ataweza kuniuza. Now in our lives, do we have the patience ya kugoja mambo? Do we have the patience ya kukaa mpaka mwisho? Just like Jesus did. Amekaa tu, anajua hiyo mambo yote itafanyika, lakini anazidi kukua na hiyo subra. Tukiangalia the same book of Mark, hiyo 2:14, twende 27, tutaenda kuona mtu mwingine hapo pia. 27. And the Bible says, then Jesus said to them, "All of you will be made to stumble because of me this night. For it is written, I will strike the shepherd, and the sheep will be scattered. But after I have been raised, I will go before you to Galilee." Peter said to him, "Even if all are made to stumble, yet I will not be." Tunaona huyu mfuasi wa Yesu mwingine ama mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Peter. And when I was reading this book, I was feeling nice because Jesus knew that Peter hataweza kustahimili, hataweza kusimama vizuri, and he was also patient with him.
Alikuwa na subra na yeye. Wakati anasema ya kwamba that I will strike the shepherd and the sheep will be scattered. But this Peter alikuwa na kitu kimoja, ni mtu wa haraka haraka yani. Kwa sababu wakati aliambiwa hivyo, anasema yeye, Peter said, even if all are made to stumble, yet I will not. Yeye hakuwa na patience, alafu hata hakuwa anasikiza Yesu vizuri. Yeye ni kukimbia kuongea, yeye ni kukimbia kufanya na kukimbia kukaa, na hata yani he was not internalizing whatever Jesus was giving to them. Because I remember even in the book of Luke 22, 31 to 34, pale mahali wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda kuteswa, we remember that in the city of Gethsemane, mahali alienda kuomba, na akawaeleza ya kwamba muombe ni kwa sababu huyu Peter, Biblia inasema ya kwamba that Jesus said, Peter, I have prayed for you because Satan has because shetani ameomba ruhusa akupepete kama ngano, lakini yeye anasema niko imara. Yani, I was trying to look at the character of Peter na sisi wanadamu ambao wenye tuko. Hata wakati tunaenda kuambiwa kitu fulani, tuko pale tunakimbia kabla ya hiyo kitu inenwe, kabla hiyo kitu ifanyike, unapata we have no patience, and losing our patience imefanya watu wengi waingie katika majaribu na waingie katika maovu. In that book of Luke, hiyo 22, 31 to 34, kuna mahali Simon alisema ya kwamba that even if it is going to prison or going to death, I will be with you. Lakini sisi wote tunajua story vile ilienda, ya kwamba hata kama Peter aliweza kusema namna hiyo, he had no patience na he could not be able to make it. It is good that we have patience in our life and in everything that we are doing. Because you find that mtu anaweza kuwa ni mwaminifu sana, mtu anaweza kuwa ni mwombezi, lakini wakati patience inaondoka, kuna kitu inabeba na wewe. Na ndio maana tulikuwa tunaombewa sana na Paulo tupate the fruits of the Holy Spirit that we may be able to survive in our spiritual lives. One of the fruits tukaona ni patience ambao tunahitajika kuwa nao katika kila jambo tunafanya. I remember one time nilikuwa najiangalilia katika mtandao, and there are these people ambao wanapendanga sana ku animate to vitu, kama ni ka video wanaweka, and then at the end of it there is something that you will learn from this video. Nasikianga wakijiita content creators. Na kuna mmoja alikuwa ametengeza nzuri ambao pia nami ilinifurahisha, and I hope pia nikishare na nyinyi mtapata the moral of the story. Kwa nini watu wameanza kucheka na hata sijaisema? Inaweza kuwa haitawababa vile ilinibaba. But that ka video ilikuwa inaonyeshwa a certain Christian. And this Christian was very prayerful. He was a man. He was very prayerful. He was praying for a wife and also for a vehicle. Alikuwa anaomba tu vitu mbili, gari na mke. Bwana Yesu asifiwe. Na akazidi kuomba, akazidi kupiga magoti, akaomba Mungu, akaomba. Yaani sasa si mnajua video vile inakuanga. Mnaonyeshwa mpaka ameinua mikono, amepiga magoti, amefanya haya mambo ingine yote. And then when he was praying, maombi yake ikamfikia Mungu. Na wakati ilifikia Mungu, malaika akapewa hizo vitu mbili, mkono huu na huu mkono mwingine. Malaika tunaonyeshwa akikimbia, amekimbia, amepiga makona, ameenda mteremko, amepiga mlima, ameenda sijui wapi. And the guy is still praying. But then deep inside the heart of the guy, yeye akaona ni kama Mungu amekaa sana. And then he decided to go to the next option. Akaamua, ninaonanga kibao kimeandikwa pale, mganga wa mapenzi. Na mganga anaweza kunipatia gari. So the guy ameamka, amejipangusa pangusa, ameoga na ameenda kutafuta mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ameenda huko, malaika anafika kwa meza yake akiwa amehema.
And what the angel found, alifind footprints. Yaani nyayo zake ndio zilikuwa hapo. Mjamaa ameenda kule, na wakati malaika ameshafika katika hiyo meza ya huyo mtu ama boma ya huyo mtu, naye ako kwa mchawi amewekelewa mikono mpaka miguu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Just because of lack of patience. And that is the thing that Satan steals away from us. Kutokuwa na subra ya kitu. Ninawaga najifunza na mtu mmoja anaitwa Daniel. See, we remember when he prayed. Aliomba na maombi ikafikia Mungu directly. Na wakati wa kujibiwa hiyo maombi, the Prince of Persia alifunga na akasema wewe hakuna kitu unapata. But what did the guy do? You know, sometimes when you read the Bible stories, they encourage us and they give us strength. Because this person, he was a human being, mortal man like us. Na aliweza kuwa na subra, aliweza kuwa na patience. He prayed and fasted. Akaendelea tu mpaka sasa Mungu akatumana tena. Hiyo vita ipiganwe ndio akuje apate kile kitu alikuwa anapata. How many of us can pray till the last minute? Tunaweza funga mpaka dakika ya mwisho. Tunaweza vumiliana mpaka dakika ya mwisho. Ama ni kuendanga kwa option B kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God, church. You know, we human beings, we are always very ready with the plan B. If the plan A is not working, tunakimbianga sana kwa plan B. And now, when we are in this spiritual world, in our spiritual world ya kutukuza Mungu, ya kutafuta Mungu, hii njia ya kiroho, njia ya wokovu, what is usually our second option? Because you find most of the Christians, utawapata wako pande hii na pia wako pande ile ingine. But sio kwa kupenda kwao, si eti wanaendanga huko wakipenda. It is because of lack of patience, or they become impatient katika maisha. And when you become impatient, mambo mengi utayapoteza. When you become impatient. Lazima tutafute hii patience, tukuwe na subra na tuweze kukanisha na watu wengine. As we were reading in the morning, kuna kitabu tulikuwa tunaenda through ambayo inaitwa Judges. Judges, wakati tulikuwa tunasoma, for those who are writing, you can go to Judges chapter 2 and verse 10. The Bible was talking about a generation that arose. Generation ambayo iliinuka na haikuwa inamjua Mungu hata kidogo. Tukaenda tukasoma hiyo kitabu, tukachambua vizuri, but hata kama kuna hicho kizazi kiliinuka cha wana wa Israeli, walikuwa hawajui matendo yale Mungu alifanya hapo mbeleni. Na tukawa tunaona ya kwamba Mungu akabakisha wadui wengine wa kuwafinya kidogo ndio wakumbuke yale maneno. So in the context of patience, tunaona even our God is very patient with us. That even though this generation arose, mpaka saa hii kuna watu wanaweza simama hawahubiri neno. Mpaka saa hii kuna mtu anaweza simama aseme kuna Mungu mbinguni. You know, sometimes I feel so good because of the Christians who are there today. Kwa sababu sisi hatukuona huyo Yesu. Tunajua tu amefufuka, si ndio? Tunasikianga matendo yake. But through that believing and having that faith, unapata tunaishi vizuri. Unapata tunaweza kusimama na kuproclaim that hata nikiuliwa saa hii ninaweza tetea huyu Yesu, ninaweza tetea huyu Mungu. But now considering our faith, do we have that firm, strong faith ya kwamba hata ukitingizwa hivi hautaondokea? Because tukiona ka temptation kidogo tunakimbia kwa hiyo plan B nilikuwa ninasema. And I know you understand what I mean with plan B. In everything. Even when it comes to our marriages, if you see like it is not working, you cannot be patient. You cannot forbear with your partner. Ukiona mtoto hasomi vizuri, unakimbia kumtoa shule, kumpeleka hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hii biashara haifanyi vizuri, unaamua kuacha kuenda ile ingine. You know what we lack? It is patience. Yaani kutokuwa na subra katika yale mambo yote tutafanya. And that is why God has had to make sure that we get the fruits of the Holy Spirit, one of them being patience.
Love, joy na hiyo ingine mpaka forbearance huko, zote tunazijua, ndio tuweze kusimama vizuri katika maisha ya Ukristo na katika maisha yetu ya kiroho. Then I also want to read from the book of Luke. Tuende tuone two ladies ambao walikuwa mahali pale na waliweza kuwa na subira vizuri vizuri. Luke chapter 1, tunaweza fungua Biblia zetu hapo. Luke chapter 1. Napenda kufungua kama watu wanafungua ndio tuende pamoja. Luke chapter 1, and we are going to read from the Luke chapter 1 verse 24. Verse 24 mpaka 25. Verse 24 mpaka 25. And the Bible says, now after those days, his wife Elizabeth conceived, and she hid herself 5 months, saying, thus the Lord has dealt with me in the days when he looked on me to take away my reproach among people. Hapa ni kuangalia patience vile inafanya kazi, ama uvumilivu, ama kuwa na subra. Now we remember very well that Elizabeth was the wife of Zacharias, and she had stayed for a very long time without a child. Na hata hakuwa na matumaini ya kwamba anaweza kupata mtoto. But what was interesting me was that wakati aliweza kuconceive, Biblia inasema ya kwamba she had this thing for 5 months. Yaani alikaa miezi 5 na hakuna mtu atajua. Mimi nikichunguza kwa uwanadamu wangu, nilikuwa naona ni kama hata hii miezi 5, ilifika miezi 5 ni kwa sababu lazima ionekane, sio ni evidence. Bwana asifiwe. Yaani hangeweza kuficha tena kwa sababu watu wanafanya nini? Wanaona. He stayed with this secret for 5 months. And nilikuwa najaribu kuimagine the happiness that she was having. Sijui kama unakuanga na furaha, kuna kitu umeombea miaka nyingi na wakati imekuja you feel like utakimbia ukirukaruka ukiambia kila mtu, come and see what the Lord has done. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes it is good to testify and to give testimonies, lakini mimi naonelea kama ni mimi, kama Lucy naulizwa, it is good to testify hii baraka ikiwa yani kabisa kila mtu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. You remember the story of Joseph? Joseph alianza kuota. Akaota akiwa hii zinaitwaje hizi za ngano, walikuwa wanafunga in heaps. Na akaona zote 11 zimeinamia yake moja. Na akaanza kwenda akisema, akiambia ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sijui hapa nitaisema aje. Maana hapa kanisani na kila mahali ambapo tunaenda kanisani tunaitana ndugu na dada, ndugu na dada. Praise be to God.
Amen.
And then you are here with your blessing. Uko tu namna hii, very expectant. Na niko hapa nimeanza kutangaza kila mahali. For how long can I stay with a secret? For how long can I be patient? Hata kama ni kitu kizuri ninataka kusema, then ni vizuri kuisemea hapa kanisani, kwa sababu Mungu ataweka seal, Roho wa Mungu ataweka seal, the other brothers and sisters they will pray with us. But remember in the morning, wale ambao walikuwa asubuhi, nilisema ya kwamba sio wote tuko kanisani tunakujanga kutafuta Mungu. Sijui kama hiyo mnaielewa. Sio wote tuko kanisani tunakujanga kutafuta Mungu. Wengine wanakujanga na mission ingine, mojawapo ikiwa ni kuharibu vision za watu. To steal, to kill and to destroy. And remember, the devil uses a person like me and you. So my question is, for how long can you stay with a secret? Watu wengine, yani ukiona tu kama kuna dalili ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ushaanza kuweka kitu inaitwa status. Praise be to God.
And Facebook, niko hapo nimepost. Nimemwaga roli ya mawe pale napiga picha. See the doing of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And whom are you telling? You are telling the world. Remember in the morning wale ambao walikuwa hapa niliwaeleza, first of all give glory to God. Piga magoti, ambia Mungu ni asante. Mwambie wewe ndio umenifikisha hapa. But whenever we receive a blessing, tunakimbia kuweka WhatsApp na Instagram na hizo zote status, watu waone vile nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Alafu nyumba unajenga ikifika rento mpaka uzeeke. Watoto wako ndio watakuja kuiamsha. I don't know how many blessings you have lost through being impatient. Yes, we know that you are happy. Yes, we know that it is God who has done for you. Lakini kwa nini usikuje hapa kanisani useme nimebarikiwa? Alafu hiyo ya huko nje wachana nayo. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
For us ladies, when we get pregnant, we even take photos, posing. Hii mimba ikiwa hapa hakuna kitu. Hapa kitu nguo imefika hapa na ingine hapa. Mimba yote iko wapi? Bwana asifiwe. Tunataka kuonyeshana baraka ambao tunabeba. Alafu hiyo dunia ambao tunaonyesha kuna watu hawakutakii mazuri. You cannot be patient. Yes, we know you are happy, but you cannot be patient. I love the Kenyan setup traditions that we have. We come from different traditions. We come from different beliefs. Kama kwetu kuna kitu moja tunaamini. Sijui kama nyinyi mnaamini hivyo, but maybe inaweza karibiana nikiexplain. Huko kwetu tulikuwa tunafunzwa na pia saa hii tunafunzagwa na tunajua ya kwamba kuna watu wanakuanga na mate baya. Wale watu ni kuzaliwa wamezaliwa hivyo, by the way. Praise be to God. Na ni kama pia huko kwenu kuna wao juu naona mnacheka, si ndio? Kuna watu wa mate mbaya, akikuja kwako aseme hii ng'ombe imenona sana, kesho yake imekufa. Bwana asifiwe. Praise be to God. Najua napenda traditions kwa sababu zinakaribiananga. So nikiona mnacheka we are sailing in the same boat. So kuna hawa watu akitaja tu na unakaa mrembo, sura inaanza kupata pimples. Bwana asifiwe. Na wewe uko hapo posing, alafu unatuma WhatsApp. Every blessing that you have, na wala watu they are in our society. Hata anaweza comment. Lakini siku hizi juu tunakimbiza ma comments, like and share and what have you, unafurahia I have 1,000 followers. But among those 1,000 followers, how many are from God? How many are truthful in your life? Praise be to God. And there is something that I came to learn about ambayo inaitangwa online grooming. Nani ashaisikia kuhusu kitu kama hiyo? Online grooming. Online grooming ni mimi nikipiga picha, tuseme for example I get a chance kwenda kule kwa airport, nipigwe karibu na ndege, sio ndio picha nitapost. But wakati niko huko shambani nikilima, siwezi kuweka hiyo. So people are putting their best, and sometimes it is not their best, they are just photoshopping. And me niko hapo nakibizana na wale kuweka mambo yangu ya ukweli sasa. Kama nimebarikiwa na gari napiga picha na post pale. Kama nimebarikiwa na kitu kingine napiga naweka mahali pale. So for how long can we keep our information? Sometimes unaweza shindwa mtu alikujua namna gani, lakini si atakufuata tu vitu una post. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mchawi anakutafuta, si atakuwa na an easy time. Very easy time. Kama ni adui anakutafuta, very easy time. But sisi tunafurahishwa na hayo mambo ya kuingia online, ya kupost baraka zetu mahali pale, lakini ukiambiwa hapa toa testimony, yaani kiongozi wa ibada anasema nani ako na testimony? Watu wanainama. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini testimony zimejaa wapi? Online. Testimony zimejaa wapi? Online. And then wewe unakaa ukijiuliza, mbona hii baraka yangu haifikangi mwisho? Praise be to God. Bwana asifiwe. Na hiyo ni mzuri. So, nataka kufunga katika kitabu cha Luke. Naona ni saa 7 imefika. Luke chapter 2 verse 18.
18, 19 pale. Tuende kwa haraka hapo. And I read, and all those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds. Huh? And all those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds. 19. But Mary kept all these things and pondered them in her heart. Kuna huyu Mary ambaye alizaa Yesu Kristo, na wakati alimzaa, hiyo injili ama ya injili ilienea, hiyo habari zilienea, shepherds wakasema kuna mfalme wamezaliwa, mambo mengi mazuri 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 yakafanyika. Na wakati aliweza kufanyika, the Bible says, but Mary kept all these things and pondered them in her heart. Ni mambo mangapi unaweza kujiwekea katika moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Ama kila kitu lazima tuseme. Ni vizuri kusema, but we need to have patience. Na nilikuwa najaribu kuimagine Mary ameambiwa na malaika ya kwamba wewe ndio utazaa mfalme. Na except kuambiwa hivyo, hiyo kitu imeshafanyika, hiyo baraka imeshafanyika, na watu mpaka wameanza kucelebrate, wameanza kuona ukuu wa Yesu Kristo. The Holy Spirit is in the people and they already know. But the Bible says Mary kept all these things and pondered them in her heart. Aliweza kujiwekea. Mia, I just wonder, wewe hiyo baraka unangojea kwa Mungu, or that thing that you're planning to do, for how long can you keep it? Praise be to God. You see, people have destroyed their friendships because of kwenda kutangaza. Sahi mtu anaweza kuwa ashare na mimi, anaweza kuja ashare na mimi, I'm passing through this and that, and then the next minute anaisikia huko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. And I guess that nowadays we don't have friends. Praise be to God. Most of the people, they don't have friends. Because a friend utamweleza kitu na ataenda kusema. Utaeleza kitu ataenda kutangaza. Yaani they don't have patience. We don't have patience. I pray that God may give us the grace ya kuwa na patience. Na wakati hii nilianza kusoma hii, niliweza kusikia mtu amesaidika sana because pia nilikuwa na huo ugonjwa. Si ati mimi sijakuwa hapo. Nilikuwa na huo ugonjwa wa online. Si mwenye ako hapa hayuko peke yake, lakini nasema nilikuwa. But God helped me to realize myself. Because nilikuwa ni kila kitu nikipata, kila kitu. And then you are like, watu wanakujua sana. Bwana Yesu asifiwe. In and out, they know you. Na unakaa unajiuliza. Unajua iko siku nilikaa chini nikajiuliza, mimi siendagi nikitangaza mambo yangu, wanajuaje? Ndio nikakumbuka, oh, ule mnyama anaitwa online. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaja nikaacha. Kitu ya kwanza nika deactivate Facebook. Alafu nikarudi baadaye sasa. Status nikasema no. Hiyo mambo yote. And then from there kuna kitu nilipata. Nilipata a peace of mind. Mpaka mtu mmoja, ndio ujue inafanya kazi, mpaka mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, na siku hizi sikuonagi online. Yaani ulificha mambo yako hata huwezi julikana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. That is the patience that you are being given. Because sometimes you will find that mambo mazuri yanakuja katika maisha yetu, but sisi wenyewe ndio tunaharibu. Nataka tusome our last verse in the same chapter 36 to 38. We see another woman there. Alikuwa amebarikiwa sana na Mungu. Now there was one, Anna, a prophetess, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She was of great age and had lived with her husband 7 years from her virginity. And this woman was a widow of about 84 years who did not depart from the temple, but served God with fasting and prayers day and night. Praise be to God. Bwana asifiwe kanisa. Tunaendelea vizuri. Tukiangalia mambo ya kuwa patient na kuwa na forbearance. Tunaona huyu mama anaitwa Anna. Biblia inasema ya kwamba Aliachwa na mume wake just 7 years after getting married. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Just 7 years. But the Bible says that, and this was she was a widow of 84 years. When the husband departed, she decided to remain a widow for those 84 years. And nowadays you find that tunaweza zika mtu Friday na Monday amefanya harusi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Munacheka. Kwani Kenya yetu ile Kenya mimi nakaa iko hivyo. Bwana asifiwe. Na Kenya yenu yenye mnakaa iko hivyo, eh? Yani it shows the level of impatience that we don't have. It also shows that huyu mtu hakuanga anaaminika ila wakati walikuwa wanakaa pamoja. On the other hand, anaweza kuwa anakimbilia kutafuta comfort. But now this person is not patient. Hajachukua nafasi ya kuomba kujua hiyo familia anaenda. Hajachukua nafasi ya kuomba kujua yule mtu anaenda kutana na yeye. And that is why you find that tuko na mashida nyingi sana in our society just because of rushing. Praise be to God. Yani imefika kiwango cha kwamba naweza lipa mtu anifanyie kitu ndio ifanyike haraka. Lack of impatience. Sorry, lack of patience. We are very impatient. Yani mpaka unatoa pesa unalipa ndio ifanyike haraka. Kama mimi ni mtu wa uniform, nadunga uniform yangu ndio nirunge wengine. Bwana asifiwe. Praise be to God. You see, there was sometimes I was thinking about this patience. And I was like, when you're patient, you get a very good thing and a very nice thing. Kuliko wakati nimefanya shughuli zangu tu peke yangu hivi. Na I was trying to compare my life. Nikapata wakati nimeachilia Mungu mwenyewe afanye, na wakati mimi mwenyewe nilifanya, I was like, sasa nilikuwa nazunguka huku yote nikifanya nini? And God was just next to me, only that I didn't have any patience. Praise be to God. Wakati tunakumbuka Yesu Kristo vile alifufuka, ningependa tuombe Mungu atupatie neema ya kuwa na patience na kuwa na forbearance. Because Yesu wakati alijua ya kwamba Judas ataenda kumuuza, si angekuwa amemfanyia kitu. Bwana asifiwe. I just try to imagine these stories and I'm like, even wakati askari mmoja alikata sikio ya huyu Judas, Yesu alifanya nini? Alirudisha hiyo sikio na kama akasema muacheni. But for us, yani nijue tu unaenda kuninyonga kesho. Bwana asifiwe. Praise be to God. Yani tu nisijue. Praise be to God. Nisikia Wakenya wakisema nisijue tu. Borake nisijue. Because ukijua lazima kuna kitendo kitafanyika. Lakini lazima kuna jambo ambalo litaweza kufanyika mahali pale. So ni muda mzuri na wakati mzuri tujichunguze. Because we have Christ who is able. Anaweza kutu strengthen. Anaweza kupatia hiyo neema ya kuwa patient. Because when you don't have patience, you lose a lot of things. And you also lose a lot of money. You lose a lot of friends. Yani, without patience, it is losing. You lose, you lose, you lose. So, ni vizuri tukue na hiyo patience, tukue na forbearance, especially tukiwa Wakristo, na ninajua Mungu atatusaidia. And that is why tukiwa katika hii kanisa, lazima tungekutana na watu ambao ni binadamu. Bwana asifiwe. Hatungekutana na malaika kwa sababu hatutachongeka vizuri. Lazima tukue na mwanadamu ndio atukwaruze hapa na pale, tuonekane patience kama iko sawa, tuonekane whether we can forbear. I want us to take that example ya Yesu Kristo. Kukaa hiyo miaka yote akijua na mwisho mwisho huyu ndiye atakuja kuniua, na mwisho mwisho huyu Petero atanikana tu. And the part that was making me happy about Peter is because whenever Jesus Christ would ask him, do you love me? Yes, I love you. Sometimes tunajiamini sana. Because mimi naona huyu Petero ni kama alikuwa amejiamini zaidi. Anaona mimi haki ya Mungu siwezi kukukana. Bwana asifiwe. Praise God. Ni vitu vingapi ambao umejiaminia wewe mwenyewe? Amini Mungu, wacha mambo mengi na Mungu atakubariki. Praise be to God. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo mi naona tumalizie hapo, maana muda wetu umeshakwisha. Na juu najua anaweza pewa nafasi nyingine. Sasa huwezi jua kama utapewa, lakini nikipewa nitarudi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na hata kama sitapewa pia nanyi nawaalika katika kanisa letu Rice Capital. Unatembea huko siku moja, hata mchungaji anatembea huko siku moja, tunasikia vile anahubiri huko. Unajua mi when I be leaving, I have done a benchmarking in this church. Taenda niwaambie, lakini hiyo ni yangu. Kama nitaruhusiwa kurudi nitakuja kuambia. Si tutakuja kuambia? Tutakuja kuambia. So thank you very much. May God bless you. Ningependa sasa tusimame kama hakuna jambo lingine. Mchungaji, unajua sasa niko katika mikono yako. Mi naona nimemalizia hapo. Watu wabarikiwe sana na wazidi kuwa na nguvu ya Mungu. Na muweze ku keep secret, muweze kuomba bila kuondokea mahali pale. Ningeomba mchungaji akuje atumalizie because yeye ndiye ako nyumbani na amalizie vizuri.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Tuweze kumpigia makofi mchungaji. Hallelujah, hallelujah.